Transparent Automobile, magari yanayoangaza yaliyotengenezwa kwa vioo vitupu. Hebu vuta picha, upo kwenye mihangaiko yako katikati ya jiji la Dar es Salaam, ghafla pap linatokea gari mbele yako. Limetengenezwa kwa vioo vitupu isipokuwa matairi tu. Unaweza kuona mpaka viatu vya dereva, yaani unaweza kuona mpaka injini inavyozunguka. Unaweza kuhisi kwamba upo kwenye ndoto ya kusisimua, eh? Basi kwa taarifa yako, hilo ni jambo linalowezekana kabisa. Miezi michache iliyopita katika maonyesho ya magari ya Frankfurt Auto Show nchini Ujerumani, gari la kwanza la kisasa lililotengenezwa kwa vioo maalum viitwavyo acrylic lilionyeshwa na kuacha wengi midomo wazi. Kila kitu kimetengenezwa kwa kioo isipokuwa matairi tu. Unaweza kuona kila kinachoendelea ndani ya mfumo wote wa gari, na mtu wa nje anaweza kumwona dereva kuanzia kwenye utosi wake mpaka unyayo. Gari hilo limetengenezwa na kampuni ya ZF nchini Ujerumani. Unaweza kudhani pengine teknolojia hii ni mpya, lakini habari zikufikia kwamba gari la kwanza kabisa la vioo lilitengenezwa mwaka 1939 na lilipewa jina la Porsche Ghost na lilionyeshwa kwa mara ya kwanza katika maonyesho ya magari ya Futurama Exhibit jijini New York. Ukiachana na toleo hilo la kale, toleo jipya lina mifumo mingi ya kisasa na hata mwonekano wake ni wa kuvutia mno. Limefungwa vifaa vingi zikiwemo sensors, airbags na kadhalika, kwa lengo la kuhakikisha kwamba dereva na abiria wake wanakuwa salama dhidi ya ajali za barabarani. Kubwa zaidi ni kwamba magari haya yamefungwa rada maalum ambazo zitamsaidia dereva kugundua kwa haraka kama kuna ajali inakwenda kutokea mbele yake, ikiwemo kugongana na magari mengine au kuwagonga watembea kwa miguu, na hivyo kumrahisishia dereva kuchukua hatua za haraka kuzuia ajali. Pia magari hayo yamewekewa mikanda seat belts maalum ambayo itakuwa na uwezo mkubwa wa kumkinga abiria na dereva dhidi ya madhara yanayoweza kutokea wakati wa ajali, huku pia ikiwa imeunganishwa na airbags ambazo hufyatuka wakati wa ajali na kuzuia madhara kwa watu waliomo ndani ya gari. Lakini pia magari hayo yana teknolojia ya breki itwayo IBCS, yaani Integrated Brake Control System, ambayo inaliwezesha gari kufunga breki lenyewe kwenye mazingira hatarishi na hivyo kumpa nafasi zaidi dereva kufanya uamuzi sahihi wa kuepusha ajali. John Plant, mwenyekiti na rais wa kampuni ya TRW Automotive inayozalisha magari hayo, amenukuliwa akisema kwamba bado uboreshaji mkubwa unaendelea kufanyika na kuongeza teknolojia za kisasa kwenye magari hayo ambayo ndiyo yanatarajiwa kuwa chaguo la wengi kutokana na ubora wake katika miongo kadhaa ijayo. Ameongeza kwamba malengo yao ni kuiuza teknolojia hiyo kwa kampuni nyingine za utengenezaji magari zikiwemo Volkswagen, Mercedes-Benz, Ford, General Motors na Toyota. Ni swala la muda tu kabla magari hayo hayajaanza kuonekana mitaani. Hii imesimuliwa kwako nami Nezia Morris. Instagram utanipata kwa jina la Nezia_Morris. Na hii ni Global TV.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.